Tambulisha nasi wana Ahava twakushukuru Mungu Baba.
Katika sherehe zetu tumekuwa na maandamano ambayo tulikusudia tuyahitimishie hapa katika gereza la wilaya ya Kibondo. Tunayahitimishia hapa maandamano yetu kwa kuja kutoa sadaka. Sadaka kama shule, sadaka kwa wanafunzi wetu. Sisi tunaamini aliyetufanikisha na anayetufanikisha ni Mungu. Na Mungu kwa neno lake anasema kabla ya mambo yote nataka sala, dua, maombi na shukurani. Ni wanafunzi hawa kila mmoja ana sadaka. Wana sabuni hawa, wana mafuta hawa, wana vitu mbalimbali ambavyo kama wanafunzi ambao wametendewa muujiza na Mungu, wana sadaka ya kuwapa wafungwa wale wenye mahitaji. Maana Biblia inatuambia, Yesu anasema Bwana mwenyewe atabagua kama mchungaji anavyobagua mifugo. Wale wa mkono wa kulia atawaambia, kaulithini ufalme wa Mungu enyi mlioandaliwa. Na wale wa mkono wa kushoto atawaambia kwa habari ya jehanamu ya moto. Anasema, nilipokuwa na njaa hamkunilisha, nilipokuwa na kiu hamkuninywesha, nilipokuwa na uhitaji hamkuniwezesha. Biblia inasema ndipo watakapouliza, ni lini Bwana ulipokuwa na njaa hatukukulisha, ulipokuwa na kiu hatukukunywesha? Ndipo Bwana atawaambia, vile ambavyo hamkuwafanyia wadogo wa wadogo hawa, ndivyo hamkunifanyia mimi. Vile ambavyo hamkuwalisha wadogo wa wadogo hawa, ndivyo hamkunilisha mimi. Kwa hiyo kama wanafunzi na kama taasisi ambayo tunaamini katika Mungu, sadaka hii tunayokuja kuitoa, tunaamini tunatoa kwa Mungu, japo anayenufaika naye ni mfungwa huyu muhitaji. Tunaamini kwamba tunatoa kwa Mungu. Kama shule tumekuja na tenki la maji kwa ajili ya kuweza kukusanya maji na kutunza maji yatakayowasaidia wafungwa hao. Tumekuja na bati ambazo tumekuta kwamba gereza letu la wilaya ya Kibondo lilikutana na dhoruba ya mvua kubomoa mabweni na bati zake kuezuliwa. Kwa bati hizo tumekuja nazo kama sadaka ili ndugu zetu hao, wahitaji hao, wafungwa hao, angalau mvua inaponyesha isiwanyeshee. Lakini tumekuja na simenti kwa ajili ya kutengeneza muundombinu mahali ambapo ndugu zetu hao hata kama ni wafungwa ambao wako magerezani, lakini bado muundombinu mahali pa kujisaidia na mahali mbalimbali muweze kupatengeneza. Lakini pia tumekuja na mchele. Kwa sababu tumekuja kutoa sadaka, ni vema siku ya leo wabadilishe mlo. Tumekuja na mchele ambao utatosha kwa magereza yote waweze kula wali siku ya leo. Tumekuja na mafuta ya kupika mchele, tumekuja na nyama kwa ajili ya chakula cha wafungwa hao.
Wito wangu kwa jamii ya Kitanzania na shule nyingine zote za Tanzania ni kwamba tumweke Mungu mbele. Tukishamweka Mungu mbele, kazi zetu zitaenda vizuri. Tukimweka Mungu mbele, shughuli zetu zitaenda vizuri. Shughuli ya ufundishaji ni shughuli ya kampuni. Kumweka Mungu mbele, kazi hizo zitasimamiwa na Mungu, na mwisho wa siku matokeo yake yanakuwa ni chanya kama ilivyokuwa chanya kwa hapa sekondari. Leo ni nafasi ya kwanza kiwilaya, nafasi ya kwanza kimkoa, lakini nafasi ya sita kitaifa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kumtolea sadaka Mungu huku tunamgusa Mungu moja kwa moja. Kwa miaka inayokuja au mwaka huu 2025, kwa kuzingatia sadaka hii ambayo imemgusa Mungu moja kwa moja, tayari tunaweza tukapata nafasi za juu kitaifa, tukapanda namba 2 au namba 1 kitaifa, kwa sababu tayari Mungu atashughulika na shule yetu na programu zetu Mungu atakuwa akizisimamia. Kwa mwisho wa siku tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Tarehe 21 mwezi wa kwanza ilinyesha mvua yenye upepo, mawe, radi.
Kwa hiyo iliezua mabweni mawili ya wafungwa. Kwa hiyo tukawa hakuna sehemu kabisa ya kuwaweka. Tumejitahidi, tumejaribu kurudishia rudishia, lakini ilikuwa bado. Kwa hiyo kwa mabati haya na simenti hii zitasaidia sana kurudisha miundombinu ya mabweni yale na watakaa vizuri wafungwa. Kwa hiyo msaada ambao umekuja mahali pake, Mungu awabariki sana. Asante. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la magereza, mimi niwashukuru sana sana. Namshukuru mkuu wa shule ya Ahava na mkurugenzi wa shule hii pamoja na meneja wake pamoja na walimu wote kwa haya mlioyafanya. Kwanza niwapongeze kwa matokeo mazuri mlioyapata, tumeyaona kwenye mtandao. Ahava ikitajwa kwa nafasi ya 6 kitaifa. Hongereni sana. Na kwa niaba ya maafisa na askari wa gereza Kibondo, tunawashukuruni sana kwa moyo huu wa upendo mlioonyesha kwetu. Kwa kweli watoto wadogo kama hawa na mvua hizi zinavyonyesha, nilivyowatazama nikasema, e Mungu, mbona tunafanyia kitendo kama hiki? Ni kitendo ambacho kwa kweli ni cha kiutu mno, si kwa wafungwa tu, hata kwa askari. Kufika tu eneo hili kwamba mmeanza kote huko maandamano mpaka mnafika kwetu hapa, lakini mmeonyesha roho ya upendo sana. Nasema kwa kweli, kwa niaba ya mkuu wa jeshi la magereza, mimi nawashukuru sana walimu, wafanyakazi wa shule ya Ahava pamoja na watoto wote. Nasema asanteni sana, na salamu zenu zitafika mahali pake. Jamani, magereza sio sehemu ya kuogopa sana, japo tunasema kwamba tunaogopa kufungwa na nini, lakini magereza kuna wafungwa wanahitaji mahitaji mbalimbali, sawa? Nanyi ni kama sisi ni kama wanadamu kama sisi. Kwa hiyo wana mahitaji ya kibinadamu wanahitaji. Kwa hiyo mkipata nafasi mnakuja kutoa msaada kwao, nayo mtabarikiwa sana kwa Bwana. Kwa hiyo nasema hivi, msiogope, mna chochote toeni msaada, watawashukuru sana.
Tumepata hamasa ya kupeleka watoto shule kwa sababu kwanza shule ya Ahava, jinsi wanavyolea watoto, wanawalea watoto kwa maadili ya kimungu, wanafundisha sana neno la Mungu. Kwa hiyo unakuta watoto wanakuwa pale shuleni wanakuwa na maadili mazuri ya kimungu. Pili, ufaulu wa Ahava ni mzuri sana. Wanawafundisha watoto kwa viwango vya hali ya juu, viwango ambavyo kwa kweli vinamtia mzazi hata kutoa ada yake, kwa sababu una uhakika kwamba mtoto wangu nikimpeleka Ahava matokeo yao ni mazuri. Mwamko upo wa wazazi kupeleka watoto shule, lakini kuna wazazi wengine unakuta mtoto akienda shule akifaulu sijui, lakini mwingine anawaza labda gharama au maisha, anaamua kumwambia mtoto kwamba acha shule, anamkatiza mtoto shule. Lakini kama ukimuendeleza mtoto ni faida kwa taifa, ni faida hata kwa familia yako mwenyewe.
Shukurani huleta mazidisho, humpendeza sana Mungu. Mungu hupendezwa na shukurani sana.